Mungu ananiambia wewe utakufanikisha kwenye nchi yako.
Nabii Mkuu Mheshimiwa Profesa GeorDavie amezungumza mambo mbalimbali ya namna ya kujikwamua kwenye umaskini na kuwataka watu kuchagua mazingira sahihi, ambapo ameeleza kuwa akiwa na umri wa miaka 20 alizunguka nchi mbalimbali, lakini Mungu alimwambia atafanikiwa akiwa hapa nchini Tanzania. Profesa Dr. GeorDavie amezungumza kauli hiyo wakati akizungumza na mamia ya watu waliojitokeza mkoani Arusha, iliyokuwa ikizungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali yakiwemo ya akili ya fedha, imani na uchumi, kujifunza namna ya kupata fedha pamoja na kusimamia utawala, ambapo amesema kwamba mambo mengi na hekima alizonazo amejifunza kwenye maisha.
Sasa hebu mfikirie GeorDavie wa miaka 20. Tayari nimeshaenda nani Kenya, Uganda, niangalia. Nilipokuwa Kenya, nakumbuka wakati niko chuo cha Biblia Mombasa, ukatokea nafasi ya kwenda Canada. Nikaambiwa wewe unafaa kwenda Canada. Nikasema ah, kweli? Wakaniletea fomu nikajaza, nikaangalia, nikafikiria, nikamwomba Mungu. Kila nikiomba Mungu kuhusu kwenda Canada, kijana wa miaka 20, moyo unakataa. Sema Mungu ananiambia wewe utakufanikisha kwenye nchi yako. Kwa hiyo nilikabiliwa na swala la location choices. Ningeweza nikaamua kusema nitakaa hapa hapa Mombasa au Nairobi, maana ni mahali nimepazoea tayari. Unajua kuna watu wanaamua tu maamuzi ya kukurupuka kwa sababu ndio amekutana na watu wakazoeana zoeana na watu, anaamua anakaa. Si unanielewa? Hawazi future. Yeye ameona tu nimeshafahamiana na watu kadhaa, wacha nikae hapa. Ningeweza kuhamia Uganda kwa ajili ya zile connection nilizoziweka. Ningeweza kurudi Dar es Salaam, maana ndo mahali nilipazoea. Lakini nikaondoka huko kote nikarudi Arusha. Arusha sipajui. Mungu kaniongoza Arusha, kaniambia utaanzia hapa. Na nikaanzia hapa na nikaendelea. Leo hii nimeenda dunia nzima sasa. Sasa hapa nikiamua kuhamia nchi yoyote, sio kwamba nahamia kama nimejipoteza nchini, na naenda tu kama kustarehe na kurudi. Naenda kukaa, naweza kukaa hata mwaka, nafanya huduma hata miezi miwili mitatu, alafu narudi, naendelea na maisha kwangu. Kwa sababu sasa fikiria, nilijipata kuelewa nikiwa na miaka 20, nimejua the right place ya kuwa. Sasa wewe una miaka mingapi? Je, umeshajua location sahihi? Uko kwenye muda sahihi? Uko kwenye tasnia sahihi? Ni maswali hapa, ni kwamba ninafanya sasa reviews. Narudia. Je, una partner sahihi? Whoever that may be. Ukiwa na partner sahihi, ushahidi wa kwanza utaona unapiga hatua na mafanikio. Ukiona una partner ambaye haupigi hatua, huko sijui jinsi ya kukushauri. Naomba nibaki kwenye barabara yangu, maana mimi huko sijui uliingiaje, ulifikafikaje. Kwa hiyo naomba nisiwe shahidi wa jambo lolote. Lakini ushahidi wa kwanza, ukiwa na partner ambaye ni sahihi, utaona unapiga hatua. Ndio ile unakutana na mtu mnaelewana kabisa kibiashara vizuri, mnaanza kupanga, mnaona kama mambo yameanza kidogo kukaa vizuri, ghafla umekopa hela, mnaingia kwenye nani shughuli fulani, ghafla haeleweki na mna deni, mmeachwa na deni na umewekeza vitu, unafanyaje?
Ndio mambo ya kuanza kukata tamaa na kufikiria kujiua. Watu wengi sasa hivi wanawaza kujiua, unajua. Dunia ya leo, leo tunavyoongea 2026 mwezi huu hapa hivi. Takwimu kubwa zaidi ya binadamu wengi wanaonyesha hawataki kuishi tena, ama wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana vya ovyo ovyo ili tu afikie mahali afanyeje, afe, au wanakusudia kujiua. Wewe leo upata bahati ya kunisikiliza mimi hapa, akili yako ibadilike kuanzia leo. Wewe ndio utakuwa mkombozi wa mtu mwingine. Wewe kwanza utajikomboa wewe mwenyewe, utatoka hapo na kuiona future yako mbele kwamba iko bright, imeng'aa, future imeng'ara, eh? Na kwa hiyo utamsaidia na mtu mwingine. Partner ni mtu muhimu sana. Narudia, partner ni mtu muhimu sana. Yaani ukiwa naye, iwe ni business partner au ni mwenza, huyo mwenza, ni lazima kuwe na hali ya kueleweka katika barabara yenu. Hilo liwe clear. Moja ya masomo niliwahi kuyafundisha zamani ambayo ni 7 Stars, niliwahi kusema mambo ya mahusiano huwa yanaonekana mapema kutoka mwanzo kabisa, day one. The way mtu ameanza kuonekana na wewe pale pale ndio pale pale unachukua, pale pale ndio unagundua vitu viwili vitatu vinne hapo hapo ambavyo vimekupa majibu ya mwisho itakavyo kuwa. Hakuna muujiza zaidi utakaotokea pale pale mwanzo. Lakini mwingine unaona unasema, lakini naweza kumrekebisha, hii tunaweza kurekebishana. Well, nenda, wewe sio wa kwanza duniani. Na ukifeli hatufeli wote. Unafeli wewe peke yako. Kwa hiyo bora yule anayesikia hekima za watu waliotangulia. Unajua mtu akiongea hivi mwingine anasema huyu anataka tu kuniachisha mimi na yule. Wewe aliyewahi kula kitu kitamu kwenye mdomo hawakukisikia watu wote. Alikisikia huyo tu kilicho kwenye mdomo wake. Kama wewe una fedha, mfano kama hivi na fedha au unayo fedha na unaijua raha yake na iko kwenye mfuko wako, ni wewe ndio unasikia raha ya hiyo hela. Sio watu wote. Sio watu wote. Ukimpa ushauri mwingine tena umemsaidia sana. Ungeweza kukaa kimya tu ukaendelea na maisha yako pia. Pia ingekuwa sawa. Lakini ukiona mtu anakuja kama hivi anatoa kitu kinaitwa akili ya fedha, ushukuru sana.